Rĩa Thaburi 12, Thaburi 12 mũhari ũcio wa 6. Thaburi 12 mũhari wa 6. Kwoguo tũgũthomera ibuku rĩu nĩgetha tũigue maandĩko maratwĩra atĩa. Thaburi 12 mũhari wa 6.
12:6 ĩkauga, Ciugo cia Yahweh nĩ ciugo thuranĩre,
Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo maandĩko maratwĩra atĩ ciugo cia Yahweh nĩ ciugo thuranĩre. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩra.
Itherete ta betha ĩrĩa ĩthereirio kĩgutĩro-inĩ,
Itherete ta betha ĩrĩa ĩthereirio kĩrugutĩro-inĩ,
ĩkanyũrũrũka thĩ, betha ĩkembetio maita mũgwanja.
ĩkanyũrũrũka thĩ, Betha ĩkembetio maita mũgwanja. Ũguo twaigua atĩ ciugo cia Ithe witũ nĩ ciugo njerekeru, nĩ ciugo nginyanĩru, atĩ itheretio ta betha, ta betha ĩkembũkĩte kana ĩkembetio maita mũgwanja. Ũguo nĩ ciugo thure mũno na igatherio, koguo gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩngĩrwo atĩ gĩtiagĩrĩire kana angĩaugire ona kana angĩekire ũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũngĩthoma ibuku rĩa Thimo, Thimo nĩyo 8 mũhari wa 6 nginya wa 9. Maandĩko makuga atĩa? Thimo 8 mũhari wa 6 nginya mũhari ũcio wa 9. Maandĩko makuga atĩa?
Makauga atĩrĩrĩ, Kĩiguei, amu nĩ mohoro me bata mũno ngwaria.
Ĩĩ. Kĩiguei, Amu nĩ mohoro me bata mũno ngwaria.
Ũrĩa nguuga ndatumũra mĩromo no maũndũ marĩa marũngĩrĩru.
Ũrĩa nguuga Ũrĩa nguuga ndatumũra mĩromo no maũndũ marĩa marũngĩrĩru. Ũguo nĩguo tũiga mũhari 6 watwĩra. Ũguo ciugo icio cia Ithe witũ waigua atĩ nĩ nginyanĩru. Atumũra kanua aragia o ciugo njĩku atĩa? Nginyanĩru. Mũhari wa 7.
7.
Ĩĩ.
Tondũ kanua gakwa no ũhoro ũrĩa wa ma kangiuga.
Ĩĩ. Tondũ kanua ga Ithe witũ no ũhoro ũrĩa wa ma kangiuga kana karagia.
Mĩromo yakwa ĩthũire waganu ta kĩndũ kĩ magigi.
Atĩ mĩromo yake ĩthũire waganu o ta kĩndũ kĩ magigi. Mũhari wa 8.
8. Ciugo ciothe cia kanua gakwa nĩ cia ũthingu,
Haya, ciugo ciothe cia kanua ga Ithe witũ nĩ cia ũthingu,
itirĩ na ũndũ o na ũmwe mũhĩngĩcanu
na itirĩ na ũndũ ona ũmwe mũhĩngĩcanu Kana mũhotomu.
kana mũhotomu.
Ũguo nĩ twaigua ciugo cia Ithe witũ nĩ ciugo nginyanĩru, itirĩ ũndũ ona ũmwe mũhĩngĩcanu kana mũhotomu. Mũhari wa 9.
9.
Ĩĩ.
Ciothe no nguũku wega harĩ mũndũ mũtaũku.
Koguo ciugo cia Ithe witũ ciothe no nguũku wega harĩ mũndũ, nĩ nguũku wega harĩ mũndũ mũtaũku,
Na harĩ arĩa agiu
na harĩ arĩa agĩu na ũmenyi, nĩguo
Nĩ
nĩ njerekeru, na harĩ arĩa marĩ na ũmenyi nĩ njĩku atĩa? Nĩ njerekereru. Nĩ athira? Okay, ũguo nĩ wega mũno. Koguo andũ arĩa marĩ na ũmenyi, ciugo icio nĩ kĩ? Nĩ njerekereru na nĩ ciugo njega mũno makĩria. Rĩu kwoguo ciugo cia Ithe witũ ũguo nĩguo cirĩ. Ũguo angĩkorwo ciugo cia Ithe witũ ũguo nĩguo irĩ njega rĩ, tũrĩkĩrĩrie na ibuku rĩa Tito. Please thomera Tito 1 verse 15. Tito 1 mweri ũcio wa 15. Tito 1 mweri wa 15, maandĩko makuuga atĩa? Tondũ ciugo cia Ithe witũ nĩ njega, nĩ nginyanĩru, nĩ njerekereru. Tito 1 verse 15.
Verse 15.
Ĩĩ.
Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru.
Ĩĩ. Haya, koguo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ matheru harĩ andũ arĩa marĩ na meciria matheru.
Ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie-rĩ, gũtirĩ ũndũ o na ũmwe mũtheru.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
No rĩrĩ, ngoro ciao o na thamiri ciao no thũku o cierĩ.
Koguo nĩ tũiguaga mũno makĩria atĩ no harĩ andũ arĩa ngoro ciao itarĩ kĩ, itarĩ theru, ũhoro ũcio ti mwega. Ona harĩ arĩa matetĩkĩtie, no taguo maandĩko matwĩra atĩ ngoro ciao ona meciria mao Nĩ thũku, ona thamiri ciao nĩ thũku o cio cierĩ. Ũguo nĩ wega mũno makĩria rĩu mũndũ agĩte na ũhoro ũcio wa kwamũkĩra ciugo cia Ithe witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngoro theru, na mũndũ arĩ na thamiri theru, nĩgetha ituĩke nĩ cia kũmũteithia na ituĩke nĩ ciugo njerekereru na cia kũmũteithia. Ũguo nĩ wega mũno ciuma o ciugo cia gũkaribithia ũrĩa tũgũkorwo nake agĩtũruta mathaa-inĩ maya, nĩgetha ndĩkĩmũkaribishe athiĩ na mbere na gũtũruta. Ũguo nĩ wega mũno. Karibu brother, ũthiĩ na mbere na gũtũruta.
Nĩ wega nĩ ũndũ wa kanya kau ndona, no niĩ ndikwaria Gĩkũyũ. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, nashukuru kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo Muumba wetu amependa tukaweze kusemezana neno lake, na ningependa tuende moja kwa moja katika kitabu cha Warumi 14, tutasoma mstari wake Warumi 14 tusomewe.
14.
Fika hapo katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5. Warumi 14 mstari wa 5. 14 mstari wa 5, kitabu cha Warumi.
Inasema, wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
5. Mstari wa 5.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku,
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku,
mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake.
Yeye adhimishaye siku
Yeye aadhimishaye siku
huidhimisha kwa Yahweh,
huiadhimisha kwa Yahweh,
naye alaye
naye alaye
hula kwa Yahweh.
hula kwa Yahweh.
Kwa maana mshukuru Yahweh
Ndio, endelea.
tena asiyekula hali kwa Yahweh, naye pia amshukuru Yahweh.
Ndio. Kwa hivyo tunaona mstari wa 5 tunaelezwa mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, na mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
Siku zote sawa sawa
Na neno la Mungu wetu linatueleza kila mtu adhibitike
katika akili zake.
katika akili zake. Kudhibitika, kusoma katika Strongs, King James Version ambayo iko na Strongs, kudhibitika ni ile hali ya kujua kama hivyo unavyofikiria ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 16, kuna jambo ambalo Muumba wetu anatueleza kuhusiana na mawazo ya watu. Mithali, Proverbs 25 mstari wa 16.
Je,
Je, 25:16 Proverbs
je,
16:25, samahani, 16:25 Mithali
kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu,
16:25, 16:25 kitabu cha Mithali.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Lakini mwisho wake ni njia Za mauti.
za mauti.
Kwa hivyo wapendwa, kulingana na andiko hilo ya kwamba mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku na mwingine aona kuwa siku yote ni sawa, Paulo anaendelea kusema mtu adhibitike kwa akili zake mwenyewe. Kwa nini nikasema jambo hilo? Siku ya leo watu wengi wameweza kuteua siku zao ambazo wamechagua kuwa ndio watakazokuwa wakizisherehekea, ambazo hazipo katika maandiko. Tuliona katika kitabu cha Danieli 7:25 kwamba kutatokea mfalme au ufalme wa nne ambao utaweza kubadili sheria ya Muumba wetu na pia majira. Na hivyo watu wengi pale wakaweza kuchanganyikiwa na kukakuwa na mafundisho mengi sana, wengi wakisema kwamba siku zote ni sawa, unaweza kuchagua siku yoyote kuwa kama Sabato, unaweza kuchagua siku yoyote iwe kama sikukuu. Lakini Muumba wetu aliweza kubariki siku zake na akasema watu wake wawe wa kukusanyika. Lakini wanadamu wakaweza kuchagua vitu vyao wenyewe vya kuweza kupendeza mioyo yao. Na hivyo ningependa tuzungumzie kuhusiana na sikukuu ya Krismasi na sikukuu za kidunia. Krismasi na sikukuu za kidunia ndio mojawapo ya sikukuu ambazo watu waliweza kujiteulia wenyewe. Krismasi inaposherehekewa, watu husema wanasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini tunapotazama Mwokozi, siku yake ya kuzaliwa ilikuwa imefichika na hakuna aliyejua siku yake ya kuzaliwa. Ndiposa wale mamajusi walipomwendea Herode, walikuwa wakimtafuta kwa kufuata ishara ya nyota. Na pale Herode alipowaeleza kwamba wakimuona yule mfalme aliyezaliwa wamweleze ili naye aende afanye nini? Amsujudie. Lakini kwa sababu wale mamajusi walionyeshwa na malaika ya kwamba yule Herode anayo nia mbaya, wakaenenda katika njia tofauti. Tunaona mfalme aliweza kusema wauawe watoto wenye umri chini ya miaka mingapi? Miwili, kwa sababu hakujua siku ambaye Mwokozi wetu aliweza kuzaliwa. Na hivyo wengi husherehekea siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 12 wa Gregorian calendar kama siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi, lakini sio Mwokozi ambaye huwa anasherehekewa, bali katika historia kunayo miungu ambazo zilizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba. Ukitazama kunayo mmoja anaitwa Tamuz. Tamuz katika dini ya upagani ndiye aliyezaliwa na Mungu jua, ambayo watu wengi waliweza kumwamini. Huyu Tamuz pia ndiye anayesherehekewa wakati mwingine wa Easter, kulingana na jinsi sherehe hizo huwa wakati wa Krismasi kwanza huwa wakati wa baridi. Lakini sasa kwa wakati huu pia kuna ingine ambayo husherekewa wakati wa Krismasi wa tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba. Unajua upande wa Amerika na kule kwingine kuna kuanga wakati wa baridi sana. Kuna mwingine anaitwa Cupid. Na hizo sanamu nyingi ambazo singependa kuzungumzia hapo zaidi, ila kile ambacho ningependa kuzungumzia ni Krismasi na sikukuu za kidunia, na haswa ningependa tuweza kuchunguza zaidi kuhusiana na sikukuu ya kuzaliwa, kwa sababu Krismasi ndiyo sikukuu ya kuzaliwa. Tunaona kwamba wakati Mwokozi wetu alipozaliwa kulikuwa na furaha, kwa sababu mwana anapozaliwa lazima kuwe na furaha katika familia. Lakini miaka baadaye ambazo zilifuata, hakukuwa na desturi kwa wale watu ambao wameteuliwa na Muumba wetu wazidi kukumbuka siku zao za kuzaliwa. Na ndiposa katika kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 14, nabii ambaye anaitwa Yeremia aliweza kufanya nini? Hebu tusomewe. Yeremia alifanya nini? Alifanya nini kuhusiana na sikukuu ya au siku yake ya kuzaliwa? Yeremia 20 mstari wa 14. Yeremia 20 mstari wa 14, tusomewe.
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
nisibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Na alaaniwe mtu yule aliyemleta baba yangu habari, akisema, umezaliwa mtoto mwanamume.
Yes. Kwa hivyo tunaona wale ambao walikuwa wateule wa Muumba wetu hawakufurahia siku ambazo walizaliwa katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili kila wakati huwa unatafuta mambo ambayo hayampendezi Muumba wetu ama mambo ya kidunia. Na katika sikukuu hizo za kuzaliwa, sherehe ambazo hufanywa, mambo ambazo hufanywa huwa hayampendezi Muumba wetu. Hebu tuone mtu mwingine ambayo tutazingatia maneno yake sana, ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu 3, tusome mstari wa kwanza hadi wa 9. Ayubu anazungumza vipi kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa? Ayubu 3 kuanzia pale 1 hadi mstari wa 9.
3:1 mpaka 6 mstari.
9.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Ayubu akafunua kinywa chake
na kuilaani siku yake.
akailaani siku yake.
Ayubu akajibu,
Ukisoma hapo ambapo inasema siku yake, katika version ya Biblia ambayo inaitwa NIV inasema his birthday, NIV. Na pia katika Hebraic Root Bible tunajifunza kwamba siku yake, andiko linaposema siku yake huwa linamaanisha birthday ama siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo Ayubu naye akafunua kinywa Akailaani siku yake ya kuzaliwa. Endelea.
Na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
Ndiyo. Na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi,
na ule usiku uliosema,
ule usiku uliosema
mtoto mume ametungishwa mimba,
mtoto mume ametungishwa mimba.
Siku hiyo na iwe giza,
Siku hiyo iwe na giza, yani isikumbukwe.
Yahweh asiangalie toka juu,
Yahweh asiangalie toka juu,
wala mwanga usiangazie,
wala mwanga usifanye nini? Usiangazie.
Ishikwe na giza, giza tupu, kuwa yake.
Ishikwe na giza, giza tupu Ndiyo, endelea.
Wingu na likae juu yake, chote kiifaacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala usiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza.
Kwa hivyo tumeona Ayubu anailaani hiyo siku aliyozaliwa na kusema kwamba isikumbukwe hata kwa njia yoyote ile, na anaelezea zaidi. Hebu tuone, kwa sababu hawa watu wateule wa Muumba wetu hawakuwa wakisherehekea siku kuu za kuzaliwa. Ni nini ambacho walikuwa wakiangalia sana? Katika kitabu cha Mhubiri 7, tuanze pale mstari wa kwanza. Wale watu wateule wa Muumba wetu, kitu ambacho walikuwa wakiangalia sana ni kipi? Kwa sababu siku ya kuzaliwa ilishapita, na wale ambao walipokea mwana walishasherehekea na wakafurahia baraka ya kupata mtoto. Lakini sasa watu wanaporejelea kukumbuka siku ile, wanapofikiria jinsi walizaliwa na wanafanya vituko vingi sana, tutaona watoto wa Ayubu ama wana wa Ayubu ni nini walikuwa wakifanya siku hiyo. Lakini hebu tuendelee katika kitabu cha Mhubiri 7 kuanzia pale 1. Itasema vipi?
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri,
Ni heri sifa njema kuliko marhamu nzuri,
na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Heri kuiendea nyumba ya matanga
Heri kuiendea nyumba ya matanga
kuliko kuiendea nyumba ya karamu,
kuliko kuiendea nyumba ya karamu,
kwa maana huo ndo mwisho wa mwanadamu wote,
ndio mwisho wa wanadamu wote.
Naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Mwenye uhai atautia moyoni mwake. Fikisha hapo. Tumeona ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Kwa sababu kila mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa katika dhambi ya asili, au huyu mtu hawezi kumpendeza Muumba wetu. Ndiposa hata Mwokozi wetu alikuwa akimueleza Nikodemo, ni lazima ukapate kuzaliwa mara ya pili ili uone ufalme wa Yahweh. Na ndiposa tunaona pale wale wateule walikuwa wakilaani siku hiyo ya kuzaliwa kwa sababu walizaliwa katika hali ya uasi na kutomtii Muumba wetu Yahweh. Na hivyo tunaona pale wao walikuwa wakitazamia mwisho wao utakuwa vipi, kwa sababu hawakukuwa tu wakiangalia kupiga sherehe kama jinsi watu wa dunia siku hii wanasema, leta pombe, sherehe lazima tupige. Lakini wale watu walikuwa wakitazamia ni jambo gani tutafanya tuweze kumpendeza Muumba wetu. Hivyo Wapendwa, tunaona kwamba siku ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kwa hivyo haijalishi ulipatikana umezaliwa katika familia gani ama wale watu walikuwa wa kiasi kigani, lakini kitu ambacho kinajalisha ni wewe mtu ukiweza kugeuka na kuweza kumpendeza Muumba wetu, ndiposa utaweza kuwa na mwisho mwema wa kupata uzima wa milele na milele. Hivyo tumeona sikukuu hizi hazikukuwa zikisherehekewa na wateule ama wale watu ambao wameitwa na Muumba wetu. Hebu tuone watu ambao walikuwa wakisherehekea sikukuu hizi za kuzaliwa ni watu wa aina gani? Na hata sikukuu hii ya kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo ama huyo Mwokozi ni kuliletwa na watu wa gani na ilienda aje hadi ikawa itakuwa dunia nzima. Hebu tusomee kwanza katika kitabu cha Mwanzo 40 kuanzia mstari wa 20, tuone mtu wa kwanza ambaye ananakiliwa katika maandiko alisherehekea siku hii ya kuzaliwa kwake, na je, alimuhusisha mteule yoyote? Kwa sababu kulikuwa wateule. Mwanzo 40 mstari wa 20.
Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao,
Siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao,
akawafanyia karamu watumwa wake wote.
akafanya karamu kwa watumwa wake wote,
Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji
akakiinua kichwa chake mkuu wa wanyweshaji
na cha mkuu wa waokaji
na cha mkuu wa waokaji
miongoni mwa watumwa wake.
miongoni mwa watumwa wake.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha,
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika
kazi yake ya kunywesha,
kazi yake ya kunywesha,
naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Mbali akamtundika mkuu wa waokaji,
Mkuu wa waokaji akafanywa nini?
akatundikwa kama Yusufu alivyowafasiri.
Akatundikwa. Kwa hivyo Yusufu alikuwa amewatabiria katika kutafika wakati ambapo yule mwokaji atafanya nini? Atatundikwa. Kwa hivyo aliweza kutundikwa. Kutundikwa, hebu rejelea hapo kwa kutundikwa, kwa sababu mahali pengine huwa inasema beheaded, yani alikatwa kichwa ama
Mbali akamtundika mkuu wa waokaji.
akamtundika mkuu wa waokaji. Hiyo ni mstari wa ngapi?
Ni mstari wa 22.
Kwa Kiingereza inasema hivi,
Ni beheaded,
but he hanged the chief baker as Joseph had interpreted to them. Kwa hivyo aliweza kufanywa nini?
kutundikwa.
Kutundikwa ama kuuawa. Kwa hivyo hiyo ni sikukuu ya kwanza ambayo tumeona ikisherehekewa, na imesherehekewa na watu wa kidunia, kwa sababu huyu Farao ndiye ambaye tunaona wakati wa kuzaliwa kwa mtumishi wa Yahweh ambaye alikuwa akiitwa Musa, ndiye alikuwa akiwatesa wana wa Israeli, na hata Musa ni Yahweh aliweza kumwokoa akiwa na mpango wa kuokoa watu wake kutoka Misri, na zaidi zaidi tena waweze kufika katika ufalme wake wa milele na milele. Kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 9, tusomewe Waebrania 11 mstari wa 9. Wana wa Israeli walipopelekwa nchi ya Kanaani ambayo iko katika dunia hii, hawakuwa, yani Ibrahimu kama baba wa imani hakukaa kama mtu ambaye ametosheka na mambo ambayo alipatiwa kwa dunia.
Bali kuna kitu walikuwa wakitazamia. Hebu tusomewe Waebrania 11 mstari wa 9. Anzia mstari wa 8.
Kwa imani
Kwa imani
Abrahamu alipoitwa
Abrahamu alipoitwa aliitika,
aliitika, atoke aende mahali pake atakapopapata kuwa urithi,
aende tu mahali pake atakapopapata
pawe urithi.
pawe urithi.
Akatoka asijue aendako.
Akatoka asijue aendako. Aya 9.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Kwa hivyo Ibrahimu alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi.
kama katika nchi isiyo yake,
Alijua hiyo nchi si yake.
akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
Ibrahimu akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa hivyo kuna ahadi ambayo Ibrahimu aliweza kupewa. Na ilikuwa ahadi gani? Hebu tusome mstari wa 10. Mstari wa 10.
Maana alikuwa akiutazamia mji
Abrahamu alikuwa akitazamia mji
wenye misingi,
wenye misingi,
ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Yahweh.
msingi mwenye kubuni na kujenga ni Yahweh. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa akikaa katika hema ama booths, akikaa kama mtu ambaye ni msafiri, akijua kwamba hiyo Kanaani ambaye ameweza kuahidiwa si Kanaani tu ya kiulimwengu, bali Yahweh alikuwa amemfichulia kwamba kuna mji ambaye anaujenga yeye mwenyewe, ambayo katika kitabu hapo cha Waebrania 13 mstari wa 14, huo mji si watu watapaa kwenda mbinguni katika mji ule, bali ule mji utafanya nini? Hebu tusomewe 13 mstari wa 14 Waebrania.
Maana hapa hatuna mji udumao,
Hapa hatuna mji udumuo,
bali twautafuta ule ujao.
bali twautafuta ule ujao.
Basi kwa njia yake yeye na
Ilikuwa tu mstari wake wa 14 peke yake. Kwa hivyo hapa hatuna mji udumio, bali twatazamia mji ujao.
ujao.
Kwa hivyo hata katika kazi zetu, katika shughuli zetu za kila siku, tunafaa tuwe tukijua ya kwamba hata tutakapojenga majumba makubwa makubwa kiasi kipi, ni lazima tuwe na nafasi ya kumtafuta Muumba wetu, kwa sababu Mwokozi wetu anasema ya kwamba atakaporudi kila kitu ambacho Muumba wetu hakukijenga kitafanya nini? Kitaisha ama kitabomolewa. Na hivyo Ibrahimu akawa ni mtu wa kukaa katika hema. Na wakati tuko katika sikukuu hii ya vibanda, vibanda maana yake ni nini? Vibanda maana yake ni hema, yani kumaanisha wana wa Israeli, Muumba wetu aliwaeleza mara tatu katika mwaka wawe wakikusanyika na kuweza kusemezana neno lake. Na hivyo sikukuu ya tatu katika mwaka ni hii sikukuu ambayo ni ya vibanda, ambapo wale wana wa Israeli walikuwa wakikusanyika ili waweze kusemezana neno lake Muumba wetu, wakijua kwamba wao ni wasafiri katika dunia hii. Sitazungumzia zaidi kuhusu sikukuu hii, lakini Kutakuja mhubiri mwingine ataweza kuelezea zaidi, lakini hebu tuendelee na sikukuu ya kuzaliwa. Tumeona ya kwamba kunaye aliyesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa na alikuwa akiitwa Farao. Na huyo Farao tumeona alikuwa mtu wa kidunia, na aliposherehekea siku hii yake ya kuzaliwa hakumkumbuka Yusufu, kwa sababu Yusufu hakukuwa anasherehekea siku kuu za kuzaliwa, ama hakukuwa mtu wa kupenda raha sana, kwa sababu alikuwa akitazamia ahadi ambayo sio ya kawaida ya kiulimwengu. Hivyo ningependa tuende katika andiko lingine katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 9, tuone mtu mwingine aliyesherehekea siku yake ya kuzaliwa na ni nini kilichoendelea katika siku hiyo ya kusherehekea siku hiyo. Mathayo 14 nafikiri ni mstari wa 9.
Naye mfalme akasikitika.
Hebu tuanzie mstari wake wa 6. 6. Hata ilipofikia siku kuu ya kuzaliwa,
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu,
ndiyo binti Herodia akacheza mbele ya watu,
akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
ndiyo atampa lolote atakaloliomba. Kwa hivyo sikukuu hii ya kuzaliwa au kumbukumbu ya sikukuu ya kuzaliwa, tunaona watu hupeana zawadi. Tumeona Farao aliweza kupatiana zawadi na kukafa mtu ili mwingine akaweza kuchukua usukani. Na hivyo wakati wa sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, kunaye msichana aliyecheza sana aliyekuwa akiitwa Herodia, na ikabidi amemwahidi aweze kuomba chochote atakacho. Hebu tuone mstari wa 8, alisema anataka nini?
Naye huku akichochewa na mamaye akasema,
Akichochewa na mamaye akasema vipi?
nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Nipe hapa kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji ndiyo mteule wa Muumba wetu ambaye ilibidi akakatwa kichwa wakati wa sikukuu yake Herode. Hebu tusome mstari wa 10 inasema vipi? 10 na 11.
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kikombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
Kwa hivyo kichwa cha Yohana kikakatwa na akapatiwa kama zawadi katika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode. Mstari wa 12.
Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampa Yesua habari.
Kwa hivyo Yohana alipokatwa kichwa akafa, wanafunzi wake wakaenda wakamchukua na kuweza kumzika. Kama jinsi tunavyofahamu, huyu Yohana ndiye aliyekuja kwa roho ya Eliya, kama jinsi Mwokozi wetu alivyoshuhudia ya kwamba Eliya ameshakuja, lakini watu wakamkataa na wakamtenda mabaya. Kwa hivyo huyo Eliya ndiye Yohana Mbatizaji ambaye walimkata kichwa. Na hivyo hata Mwokozi wetu anasema ikiwa mnataka kukubali, katika kitabu cha Mathayo 10:11, ikiwa mnataka kukubali, huyo ndiye Yohana atakaye kuja. Mstari wa 14, Mathayo 11 mstari wa 14, ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Kwa hivyo manabii wengi wa uongo wametokea katika siku za mwisho wakisema kwamba wamekuja kwa roho ya Eliya, lakini yote wakiwa wana nia tofauti na jinsi huyu nabii alivyokuwa. Hivyo wapendwa, tumeona katika sikukuu yake Herode pia kuliweza kufa mtu ambaye alikuwa muumini. Kwa hivyo hatujaona muumini yeyote akisherehekea siku kuu ya kuzaliwa. Hebu tuende katika kitabu cha Ayubu 1 tusome mstari wa 4 na wa 5. Wana wa Ayubu ndio walikuwa wana wa mtu ambaye ni mteule wa Muumba wetu, ambaye alikuwa akimpendeza Muumba wetu. Lakini walifanya Ayubu akajaribiwa kwa sababu walikuwa wakifanya mambo ambayo baba yao hakuwa akifurahia, lakini hukumu iliweza kuwapata zaidi hao wenyewe. Hebu walikuwa wakifanya vipi katika mstari wa 4?
Ngapi?
Ayubu 1 mstari wa 4.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya mmoja wao katika siku yake. Kwa hivyo tumeona siku yake, kila mtu siku yake, kulingana na NIV version ama Hebraic Root Bible inasema ya kwamba each one on his birthday, kila mmoja katika siku kuu yake ya kuzaliwa. Ayubu kama angekuwa mtu wa kusherehekea siku ya kuzaliwa, angeenda na kuwakabidhi mazawadi, kwa sababu alikuwa mtu mwenye mali, alikuwa mtu amebarikiwa na Yahweh. Lakini Ayubu hakuwa hata anaonekana katika sikukuu hizo. Hebu tuone walikuwa wakisherehekea sikukuu hizo wakiwa na kina nani? Endelea hapo mstari wa 10 na mstari wa 4.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao yake.
Ndio wanawake. Kwa hivyo Ayubu alikuwa na wana wangapi? Katika mstari wa pili Ayubu alikuwa na wana 7 waume na wasichana watatu. Kwa hivyo walikuwa wakifanya, hebu endelea kusoma.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Kwa hivyo hao vijana au hao vulana wa Ayubu 7 walikuwa wakisherehekea siku yao ya kuzaliwa mara ngapi kwa mwaka? Mara 7. Na walikuwa wangapi? Walikuwa 10, kwa sababu ukiongeza dada zao wanakuwa ngapi? Wanakuwa 10. Haya, endelea.
Basi alikuwa Kweli.
Endelea hapo.
Basi
Basi
ilikuwa
ilikuwa, sasa hapo ni mstari wa 5. Ilikuwa
Hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia,
Hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, washafanya karamu zao,
Ayubu
Ayubu hakukuwa anakuwa mmoja wao katika karamu zao. Alikuwa akifanya vipi?
hutuma kwao akawatakasa.
Anaenda na kuwatakasa. Endelea.
Kisha akaamka asubuhi na mapema
Anaamka asubuhi na mapema siku iliyofuatia,
na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
anasongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwa hivyo kwa siku moja Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya kuteketezwa ya kama ni kondoo ilikuwa inachinjwa ngapi? 10, kwa sababu wako 10. Kama ni njiwa alikuwa anatoa ngapi? 10, kwa sababu tunasikia ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao. Kwa hivyo kama ni mwaka mmoja, kondoo 70 walikuwa wakifanya nini? Wakifa kwa sababu ya hizi sikukuu zao. Lakini kumbuka kwamba haikuwa kama zawadi kwa wale, kwa sababu Ayubu hakukuwa ana support ile sikukuu zao. Na kama ingekuwa ni kitu kizuri, tungeona badala ya hizi sadaka kuteketezwa kwa ajili ya kuweza kuwatakaza hao wana wa Ayubu, angewapelekea iwe kama zawadi yao. Hivyo Ayubu alipokuwa akitoa sadaka hizi, je, zilikuwa zikimfurahisha Muumba wetu? Je, wale wana walipona? Hebu tusomee mstari wa 18 na 19 hapo tu, Ayubu 1.
Huyo alipokuwa akali akinena,
Huyo alipokuwa akali akinena, kwa hivyo ni majaribu ambazo Ayubu alikuwa akipitia.
akatokea na mwingine
Akatokea na mwingine, mwingine akasema vipi?
na kusema, wanao na binti zako walikuwa akila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Yes, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai, yani walikuwa wakilewa, kama jinsi kunavyokuwa na sikukuu za kuzaliwa siku hizi, lazima kuwe na kileo, lazima watu wamwagiane maji chafu, lazima kuwe na vituko na sarakasi nyingi nyingi. Kwa hivyo hivyo vyote walikuwa wakifanya, ni pale hatungetajiwa wakati huu, lakini tunafahamu kwamba mambo yote yanayofanyika sasa yalikuwa yakifanyika hata kale. Hakuna jambo mpya ambalo hufanyika. Kwa hivyo hizo vitu ambazo zinafanyika sasa, kunayo culture ya kufanya hizo vitu, na hivyo zilikuwa zikifanyika. Wakawa wakinywa divai pamoja na dada zao. Nini kikawafanyikia? Endelea hapo mstari wa 19.
Mara tazama,
Mara tazama,
upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani,
upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani,
ukaupiga hiyo nyumba pembe zake nne,
ukaupiga ile nyumba pembe zake nne,
ikawaangukia hao vijana,
ikawaangukia wao vijana,
nao wamekufa,
nao wamekufa.
na mimi peke yangu nimepona.
Na mimi peke yangu nimepona. Kama jinsi tunavyofahamu, shetani alikuwa akimjaribu Ayubu, si ni kweli? Na alipatiwa ruhusa ya kumjaribu Ayubu, lakini akaambiwa jambo moja, usiguze nini? Usiguze moyo wa Ayubu. Kwa hivyo ni shetani aliua hao wana wa Ayubu. Shalom. Samueli ni wa kwanza. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 6 inasema vipi?
Yahweh huua, naye hufanya kuwa hai,
Yahweh huua naye hufanya kuwa hai,
hushusha hata kuzimu,
hushusha hata kuzimu,
tena huleta juu,
tena
huleta juu.
huleta juu. Kwa hivyo tunaona Muumba wetu ndiye huua na ndiye hufanya nini? Huleta juu. Kwa hivyo wapendwa, jinsi tunavyotazama katika kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 23, ni kwa nini Yahweh aliwaua wale wana wa Ayubu na upepo ambao unatoka jangwani na kugonga nyumba inamaanisha vipi? Upepo wa jangwani katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 10 na nimesema Yeremia ngapi?
14.
Hebu tusomewe 14:23. Haifiki,
Yafika. Ndipo nikasema, haya Yahweh, tazama manabii huambia. Ni hapo
si hapo. Nafikiri ni 13,
13
13:24.
24.
Ndiyo, Yeremia 13 mstari wake wa 24 ukasema vipi?
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
haya basi ni hapo.
ndiyo,
Kwa sababu hiyo
kwa sababu hiyo
nitawatawanya
nitawatawanya
kama makapi yapitayo
kama makapi yapitayo kwa upepo wa jangwani.
kwa upepo wa jangwani.
Kwa hivyo Muumba wetu anasema atawatawanya kwa upepo wa jangwani. Kwa hivyo hao wana wa Ayubu walikuwa wamekusanyika ili kusherehekea kitu ambacho hakimfurahishi Muumba wetu. Na kama jinsi alivyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, Yeremia ambaye tunaona ni mmojawapo wa wale ambao wamelaani siku za kuzaliwa au siku ya kuzaliwa kwao, akijua kwamba katika siku hiyo ya kuzaliwa ni uasi mwingi hufanyika, akanenewa kusema kwamba atawatawanya katika upepo wa jangwani. Kwa hivyo wale wana wa Ayubu waliweza kuuawa na Muumba wetu kwa sababu ya ghadhabu ama kwa sababu ya hasira zake. Hangetaka, Yahweh hapendi sadaka zaidi ya kufanya nini? Kutii. Yahweh anapendezwa na dhabihu ya kutii, sio sadaka, bali kutii ndiko kunako mpendeza Muumba wetu. Na hivyo ikabidi ameweza kuwaondoa kwa sababu hangeruhusu mtumishi wake Ayubu ambaye ameng'ang'ana sana, amevumilia yale mateso yote, aendelee kuwa akitoa hizi kila mwaka. Ilikuwa kazi kidogo kuchinja wanyama 10 kila siku. Haikuwa kazi rahisi. Ujue hapo hivyo inahitaji, kama ni njiwa kutafuta, tuasimu alikuwa anatafuta njiwa, unaenda tu unaichukua hivi, ni lazima utakimbizana naye hadi uishike. Na kama ni mnyama mkubwa kama kondoo, si unaona kuna process na ni kazi ngumu sana ambayo walikuwa wakimpatia Ayubu. Hivyo tumeona Muumba wetu hafurahishwi na mambo hayo. Tusome pia katika kitabu cha Amosi 5 mstari wa 26. Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na sikukuu hizi za watu wa kidunia? Sikukuu hizi ambazo zimechanganyika na uasi. Tuanzie mstari kidogo, mtaniruhusu nishike simu.
Sema vipi? 5 mstari wake wa 26.
Naam, hapo.
Ndio.
Naam.
Amos, hapo ni Amosi.
Amosi 5.
Amosi 5 mstari wa 26 inasema vipi?
Naam.
Naam.
Mtamchukua Sikuthi. Kweli.
Anzia mstari wa 20 na hebu tuone, anzia hapo nyuma kidogo.
24. Lakini hukumu na itatelemka kama maji.
Inasema anzia 21. Yahweh anasema vipi kuhusiana na hizo sikukuu?
Mimi nilizichukia sikukuu zenu.
Mimi nilizichukia, nazichukia sikukuu zenu, nazidharau,
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Nami sitapendezwa na mikutano yenu ya dini.
Naam.
Yes.
Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na unga, sitazikubali,
sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani, na za wanyama walionona
wala ndio, zote. Anasema vipi mstari wa 23?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mstari wa 24.
Lakini hukumu na itelemke kama maji,
lakini na hukumu na itelemke kama maji,
na haki kama maji makuu.
Ndio, mstari wa 25.
Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli?
Je, 26 ikasema vipi?
Naam, mtamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyiza wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Yahweh, ambaye jina lake ni Yahweh wa majeshi.
Kwa hivyo tunaona hata katika sikukuu ya muumba wetu kunao wale watu ambao walikuwa wakiitwa Mafarisayo na Masadukayo, wale ambao hawakujua maana ya kutii muumba wetu. Katika sikukuu hiyo ndio walikuwa wakitoa vyema, lakini mienendo yao haikuwa ikimfurahisha muumba wetu. Walikuwa wakienenda katika anasa zao, walikuwa wakitumainia vitu vyao. Tumeona hata muumba wetu anasema sanamu ya nyota. Kwa hivyo walikuwa na sanamu ambazo walikuwa wanajiwekea pia wale Mafarisayo. Na muumba wetu kwa amri zake anasema msijitengenezee sanamu yoyote. Hivyo muumba wetu hakufurahishwa na ile hali ya wale wana wa Israeli kuwa wanaleta dhabihu, lakini yeye alikuwa anafurahishwa na kutii. Na hivyo anasema ya kwamba wale ambao hawaendendi kulingana na jinsi alivyoweka sikukuu yake iwe, waweze kumwondokea. Na hivyo na sasa hivi tukilinganisha na jinsi mambo yalivyo katika dunia sasa, tunaona watu katika dini yao wenyewe ambao wamejitengenezea, pia wamekuja na sikukuu zao, na mojawapo tumeona ni Krismasi. Katika sikukuu ya Krismasi ajali hufanyika kwa wingi, vifo hufanyika kwa wingi. Yule mtu hajawahi onja pombe, possibility ya hiyo siku kuonja inakuanga juu sana, na sarakasi nyingi ambazo huwa zinafanyika katika dunia hii. Kumbuka kwamba sikukuu ya Krismasi huwa haisherehekewi na Wakristo peke yake, bali na watu wengi sana wa kidunia.
Kwa sababu tuliona kuhusu Tamuz na wale wengine ambao tumetajiwa kulingana na vitabu vingi ambazo mtu anaweza enda kusoma na kujua zaidi. Kwa hivyo dini nyingi katika siku hiyo ya kuzaliwa huwa kila mtu anasherehekea miungu yake mwenyewe. Sitataka kuendelea zaidi ya hapo, ila ningependa tuweze kutafakari mambo hayo jinsi Muumba wetu anavyotueleza ni kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Katika kitabu cha Warumi 14 tulisoma na tukaona kila mtu na adhibitike kile ambacho ameamini kama ni la kweli ama ni mambo ya watu. Na hivyo uthibitisho wetu tutaipata wapi? Hebu tusomee katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 20. Sikukuu hizo, ama tunapokuwa na mafundisho ya kusema siku zote ni sawa, ama tunapokuwa na fundisho ya kujua kunazo sikukuu ya Muumba wetu, kunayo sabato ya Muumba wetu. Ndiposa kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 ikasema ikumbuke siku. Haikusema ikumbuke sabato, ikumbuke siku ya sabato, uifanye nini? Uitakase. Kwa hivyo Muumba wetu anazo siku zake ambazo amezibarikia na kuzitakasa, na hizo ndizo anataka watu wake wawe wakisherekea na kufurahia kwa njia ya kumtii zaidi zaidi, hata sio dhabihu na kutoa vitu sana, bali kutii na kufuata amri zake ndiyo dhabihu ambayo Muumba wetu anapendezwa naye. Hebu tusomee katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 20, tuone tunafaa kuwa tumejengwa katika msingi upi, ama sikukuu zetu tunafaa tuwe tukielekea kina nani ambao walisherehekea.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Yeshua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yeshua mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tumeona ya kwamba mitume na manabii walikuwa wakienenda katika njia zinazompendeza Muumba wetu. Katika sikukuu zile za Muumba wetu walikuwa watu ambao wanajaribu kurejesha watu katika njia ya Muumba wetu. Walikuwa wakikazana zaidi, wakijua kwamba ni wasafiri. Kwa mifano, hebu tuone mitume walipitia mambo yepi katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 36 twende hadi mstari wa 40. Je, maisha yao ilikuwa raha katika dunia hii? Kwa sababu wengi wa wahubiri wa siku hizi za mwisho huwa wanasema njooni tusherehekee, njooni tuwe na karamu, njooni tupige sherehe. Hata kunaandikwa DJ akuja awamixie manyimbo ambazo hazimpendezi Muumba wetu, ili wale watu wa dunia wapate kuwa wanavutiwa. Tusomewe, inasema vipi?
11
Kitabu kipi nimesema?
Waibrania.
Waibrania 11 kuanzia 36 hadi 40.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
naam, kwa mafungo na
Naam, kwa mafungo. Tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Rumi ambao ndio ufalme wa nne ambao ulitawala tangu wakati wa Mwokozi wetu hadi wakati wa sasa, na hadi Mwokozi wetu atakaporudi ndio ufalme huo wa Rumi utakapoisha. Ulikuwa umeanza kutesa kusanyiko la Muumba wetu, na wale wanafunzi waliteseka Na walijaribiwa na wengine walifanywa mabaya. Hebu tuone ni nini waliendelea kufanya na kama waliweza kupoteza tumaini na kusarenda, wakasema wataweza kufuata maneno ya wale watu wa dunia. Neno la Muumba wetu linatueleza vipi?
Na kwa kutiwa gerezani,
Na kutiwa gerezani walitiwa. Tunakumbuka Paulo na Sila, hakuna mtu ajui kuhusiana na hiyo story.
walipigwa kwa mawe,
Walipigwa kwa mawe. Tunamkumbuka Stefano.
walikatwa kwa misumeno,
Wengine walikatwa kwa misumeno, kwa sababu hii injili ambayo wanaleta si ile watu wanapenda. Watu wanapenda wakuje wabadilishiwe sauti, waambiwe ya kwamba mtabarikiwa, ninaona maisha yenu inaenda kuwa ya baraka, naona mkinunua magari, naona mkijenga majumba. Hizo ndizo sauti ambazo watu wanapenda kusikia, masauti tamu, maahadi za mambo ya kidunia, mambo ya kuisha. Lakini hawa mitume walikuwa wakienda kwa wale Warumi, wanawaambia sanamu hizi. Paulo akiwa mojawapo anawaambia sanamu hizi, wanasikia ni kama ni mbaya sana, wanaharibiwa biashara, wanaitana mkutano, wanasema huyu mtu anasema nini? Anatuletea mafundisho ya Wayahudi na sisi hatufai kuwa tunafuatana na mafundisho ya Wayahudi. Na hiyo ndio maneno hata Wakristo wengi siku hizi huwa wanasema, wakiwa wengi wao hawafahamu, wamewekwa katika mtego wa yule Mrumi wa kuweza kutii maneno ya wanadamu. Andiko linaendelea kutueleza vipi?
Na kwa kutiwa gerezani,
Wakati wa gerezani,
walipigwa kwa mawe,
endelea hapo mahali ulikuwa umebakisha, tusirejelee sana.
walikatakatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi,
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa,
walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitenda mabaya.
wakitendwa mabaya. Kwa hivyo hawa mitume walikuwa wasafiri, si kama hao wanakuja wanasema ni Elijah, alafu kidogo kidogo wametengenezewa mansion moja kubwa na wananyamaza. Wale watu hawakukuwa watu wa kupenda fedha. Wale watu hawakukuwa watu wa kutaka kufurahisha watu, bali maneno yao yote waliokuwa wakinena walikuwa wakihakikisha kwamba ni mambo ya kumpendeza Muumba wetu, ni mambo ambayo yatafanya watu wapate utajiri wa milele na milele. Na ndiposa walikazana hadi tamati. Mstari wa 39 na 40 inaendelea kusema vipi?
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao,
Haukustahili kuwa nao.
walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
Wao wote wakiisha kushuhudiwa katika imani yao, hawakupokea ahadi.
hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Yahweh alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
Yahweh ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
wale wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hivyo wale ambao walitutangulia walipitia mambo makubwa, waliteswa, walichukiwa, lakini hawajapata ahadi. Kama jinsi wengi huwa wanaambiana, ukikufa unaenda wapi? Mbinguni. Hata wanaimbiana, wanasema manyimbo, wanaimba nyimbo ya kuonyesha kwamba mtu akifa ameanza kupata Raha already, lakini hapana, wanatulia. In fact, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 6 kuanzia mstari wa 9, tunaona wale watu walio kufa, hao wanafunzi wa Mesia waliokuwa wakiteseka kwa ajili ya Injili, roho zao zinamlilia Muumba wetu zikiuliza, ni lini ambapo utatutimizia ahadi? Na anawaeleza, anawapatia nguo nyeupe na kueleza kwamba subiri hadi wale wengine ambao wako katika dunia wakifanya kama nyinyi wafanywe nini? Wauawe vile vile kama ninyi, ili mpokee ahadi pamoja. Kwa hivyo hii neno la kweli ni lazima utajaribiwa kwa mambo mengi, lakini sio mtu wa kufa moyo, kwa sababu kile ambacho tunakitazamia hatuwezi kukilinganisha na kitu chochote kile. Hebu tusomewe katika kitabu cha Wakorintho, tuone kama mtu anaweza kujiwekea msingi mwingine. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10 tukiendelea.
Kwa kadri ya neema Yahweh.
Hapo endelea.
Kwa kadri ya neema ya Yahweh niliyopewa mimi,
Kwa kadri ya neema ya Yahweh niliyopewa mimi,
kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
kama mkuu wa wajenzi wenye hekima,
naliweka msingi,
naliweka msingi,
na mtu mwingine anajenga juu yake.
Mtu mwingine anajenga juu yake. Huyo ni Paulo anazungumza na watu wa Korintho. Haleluya. Paulo huyu ambaye akiitwa alieleza kwamba hatachukiwa kwa ajili ya jina la Yeshua na pia jina la Muumba wetu Yahweh. Haleluya. Kwa hivyo katika ile hali ya kutaja jina la Muumba wetu hatutasoma, lakini tunaweza andika katika kitabu cha Yeremia 20 kuanzia mstari wake wa 9 hadi 12. Kuna watu au Wayahudi ama Mafarisayo ama sijui niwaite vipi, hawakukuwa wakitaka manabii wataje jina la Muumba wetu. Na pia Yakobo, James 10, 5:10 nafikiri tunaona pale Yakobo anatueleza sisi kama waumini tufanye nini? Tuweni na nia ile ile iliyokuwa na manabii, iwe ni kama inatupatia nguvu ya kutopoteza tumaini kwa sababu ya majaribu ama mateso. Kwa hivyo anatueleza wale waliokuwa manabii waliokuwa wakitaja jina la Yahweh, kwa sababu katika utajaji wa jina hilo tunaona ya kwamba walichukiwa na watu wa mataifa. Tukianza wa manabii walichukiwa na wale ambao ni waandishi na Mafarisayo. Katika kitabu cha Yeremia 8:8 tunaona wale waandishi waliweza kubadili na wakaondoa hata majina, jina la Muumba wetu. Hao ndio waliongoza katika kuondoa jina la Muumba wetu, na ndiposa hata katika katekism ukisoma kuhusiana na jina Yahweh YHWH, unaona kwamba wanasema wanafuata ile mafundisho ya wale Mafarisayo, ya wale Wayahudi.
ambao walikuwa wakisema usitaje jina la Muumba wetu kwa sababu ni takatifu sana. Lakini hayo ni mafundisho ya shetani ya kuweza kuwatesa manabii, kuwatesa mitume, ambao tunaona kwamba ndio tumejengwa juu ya msingi wao mitume na manabii. Na hivyo mitume kama jinsi tumeona huko, nimeguzia tu, lakini pengine tukipata nafasi tutaongelea zaidi hiyo. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu Krismasi na sikukuu za kidunia. Krismasi kama jinsi tunavyoona, hata hili jina Krismasi, Krismasi ni jina la Kigiriki. Hawa mitume wa Mwokozi wetu hawakusherehekea sikukuu yoyote ati wanakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi, na hata hatujaelezwa hata kama wazazi wake walikuwa wakisherehekea akiwa hai. Haijanakiliwa kwa sababu Maria alikuwa mtu ambaye Yahweh anapendeza Yahweh, ili Yahweh akachagua kuweza kumtuma mwana wake kupitia Maria kuja hapa duniani kwa ajili ya kutuokoa. Hivyo wapendwa, hebu tuone kama andiko la mwisho tu hapo mstari wa 11 tukitamatisha na 12 na 13 hapo tu wa Korintho wa kwanza 3. Je, mtu anaweza kujenga msingi wake mwenyewe? Kwa sababu watu wamesema tunaweza create yetu wenyewe na tuwe tukifanya na kupiga sherehe na wanasema maisha noma ya. Hebu tuone maandiko inasema vipi, inaendelea kutueleza vipi.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Hakuna mtu anaweza kuweka msingi mwingine
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
ule uliokwisha kuwekwa,
yaani Yesu Masihi.
Ndio.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo
Mtu akijenga, endelea,
dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi kila mtu atakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kama kwa moto. Na hivyo tumeona kwamba kila mtu ajenge juu ya msingi ambao ulikuwepo, ambao ni wa Masihi. Tusiweze kujenga kwa msingi wa maneno yetu wenyewe ama kwa maneno ya watu ambao tunawaamini sana, bali tujenge juu ya msingi. Kama ni sikukuu, tufuate zile za Muumba wetu, tusifuate za wanadamu. Kama ni mienendo, tuenende kwa jinsi ambayo inamfurahisha Muumba wetu, ili kwamba tusiweze kuokolewa kwa moto. Ikimaanisha kuokolewa kwa moto, mstari wa 15, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hivyo dhahabu huwa inafanywa nini? Inajaribiwa kwa moto. Kwa hivyo kazi ya Muumba wetu tuseme kwamba ni lazima utaweza kupitia majaribu, lakini ufahamu kwamba majaribu hayo hawezi kuwa
Ni ya kutisha sana ukilinganisha na thawabu ambayo utapokea. Nitamatishia hapo. Asante kwa muda wenu na kunisikiliza.
Shukran. Amen.
Asante sana msomaji, weza kubarikiwa kwa hilo somo ambalo umetufunza, nikiomba ya kwamba tutabadilika, tuachane na hizo sikukuu ambazo si Muumba wetu ambaye aliziweka, ni zile ambazo mwanadamu mwenyewe aliweza kujiwekea. Kwa hivyo hatutaongeza mengi juu ya hilo somo. Pengine tusome kitabu kimoja tu cha Ezekieli 2 mstari wa 7. Kitabu cha Ezekieli ni 2 mstari wa 7. Ndio tuweze kusikia Ezekieli anasema nini kuhusu kizazi hiki ambacho hakisikii. Anasema nini?
Nawe utawaambia maneno yangu,
Nawe utawaambia maneno yangu
kwamba watasikia,
kwamba yawasikia,
au kwamba hawataki kusikia,
ama kwamba hawataki kusikia. Kwa hivyo kuna wale ambao pengine watasikia na kuna wengine watakataa kusikia. Endelea.
Maana hao wanaasi sana.
Maana hao wanaasi sana. Nane.
Bali wewe mwanadamu,
Bali wewe mwanadamu,
sikia neno hili ninalokuambia.
Sikia neno hili ninalokuambia.
Usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Ndio wewe usiwe wa kuasi kama nyumba ile ambayo ni ya kuasi.
Funua kinywa chako.
Hapa mwisho, hapa 8 ndio mwisho. Hiyo 9 sasa ni habari nyingine. Kwa hivyo tumeweza kusikia lazima watu waambiwe, lazima watu wafundishwe. Wasikie wakose kusikia, lazima kuongea, tutaendelea kuongea. Kwa hivyo itakuwa ni mapenzi ya Muumba wetu kama mtu anaweza sikia hili neno na aweze kulishika. Kwa hivyo kwa hayo machache tutatamatishia hapo, tutakuwa na kipindi kingine wakati mwingine leo. Kwa hivyo asanteni kwa kuwa nasi. Nawe ya